Maana mimi forever, mimi sisamei, najua kusahau na kunyamaza, ila tukishagombana hichi kitu kama niwaambie mashabiki pia, hata wewe kama kuna mtu ushagombana naye akatoa mapungufu yako public, hata mkipatana usimwamini tena, huyo mtu ni snitch. Sababu kwenye urafiki kugombana ni kawaida, kwenye uzazi na mapenzi ni kawaida, ila ukishaona mtu anakuataki kwenye kudestroy your image, kuonyesha ni mjinga, mpumbavu, mdestroy na yeye bana baluza. Because everybody can be destroyed. We are humans. Kama yani anayekuharibu jua unaweza kumharibu, hujapata tu time.
Kuna koti moja nimeona unasema Diva unakimbilia sana wanasheria, lakini ujue kwamba na mimi pia na mwanasheria.
Ana mwanasheria yangu. Kwa hiyo mwanasheria yake wa mwanzo alivyonitumiaga kaa wangu. Please you know him, Ruben. Mwanasheria yako ni mwanasheria wangu. Sio hata soft case ipi.
Kuna watu wanasema hawa wamerudi tena kwenye zile kiki zao za mitandaoni.
Siwezi kufanya kiki na watu wazima. Wallahi mamangu na Diva wanapishana miaka 3 tu. Yeah.
Kwa kila ambacho kinaendelea mitandaoni kweli.
Ni umri wa mamangu. Mimi niko serious na yeye na anapotaka mahakamani mimi nataka kwenda pia kwa sababu mwaka huu natamani sana kusoma kizimbani zaidi ya Insta. Yeah, my love. Hey Jackie, hey King D, hey Eileen. Let me finish with these local people. By the way, naomba nimwish birthday girl. Hii huyu dada ni simu. Tumwish tajiri. Mpaka mnaniuji kuhusu dada ambaye ana hela, huyu ndo kanialika. Ana maduka, ana mayadi, ana hii mention.
Happy birthday Irene. Asante.
Happy birthday to you, Eileen. Publicity. Kuna maswala niuliza sitaki kushirikisha kwa sababu brand yako ni kubwa. Waambie mwanasheria wangu anaongea Kiswahili, Kiingereza au Kitaliano.
Kitaliano.
Basi kalale mama.
Yes.
Wajue Kitaliano.
Sawa, kuna mtu nimeona na ni shabiki wako mkubwa sana. Kila post ya Gigi Money lazima aje kucomment, anasema kwamba ifike wakati Gigi na Diva mmeamalize kabisa.
Ni nani? Nishajaribu, kama unakumbuka kuna mwaka nishaenda pale Wasafi Media, nilikuwa nimevaa gauni nyekundu, nywele nyekundu, and I was called, Mungu amlaze pema udada kakaangu. Nani Dida.
Yeah, Dida Shaibu.
Dida alipata nafasi akampigia yule dada. Akaambia tuko na Gigi live. Kuna tatizo, akamwambia, nikamwambia sikiliza, kama kuna shida njoo, si ofisini kwako hapo unaingia nikusubiri, au can we talk, like can I say sorry? Because kuna mtu akaforce mambo ya mabaya, kumbe ni mambo ya kusema tu samahani. Ila yeye hana heshima. Bro, Diva hajaita kuingia reba, unataka kuniheshimisha mimi nimeenda reba. Na waheshimu madokta na manesi kwa sababu ya mikasi. Na mheshimu mamangu kwa sababu alinionyesha uchungu ni ukoje, nilishamtukana sana. So wewe nisikutukane kati hujui machungu yangu. Na achokosea yule dada anatishia tu aswajua wewe. Mimi watu unakaa nao unacheza nao mdako na ushindi. By the way, nikianza hapa nilipo kwa King D. Huyu sio tajiri wa kwanza, ila mimi nakaa na tajiri wa kwanza Tanzania, bilionea wa kwanza Tanzania, I think. The side wana. My brother Lugumi won't allow me to be in trouble. Remember that. Birthday yangu nzima kuanzia misaada unaiona birthday party kuvaa ni kakangu Saidi. Kwa kama una mwanasheria kusema wewe unaijua haki na ni hela, sababu unanitishia kuwa na hela kuishi kwenye dola 1000 una. Au mimi siogopi kukuongelea, wewe si star. Star naogopa kuongelewa. Mimi naongea na mwanaume huko huko Snapchat sijui TikTok ananiambia siku mume wake Gigi na sijai kumuona, lakini sijai kumshtaki. Mimi nilianza kuwa maarufu, lazima watu wanitrendishe. Kwa dadangu, uliutaka umaarufu dili nao huo. Huna wigi jipya. Kipaza cheuti kinakushinda. Yeye mbishanaje angebishana na Bushoke pale. Maana baada pale pete ya Bushoke hadi mimi niliona. Bushoke apata mke au hujapata hata bwana. Nyie mimi naogopa. Share na watoto hujazaa hata gumba. Bwana kweli.
Bwana Gigi, asante.